Maana venye nafikiria imekuwa tofauti vile ningefikiria vile nilivyokuwa katika mwili. Kuna mambo ambayo nimeyashuhudia katika haya na madhabahu na mafunzo ambayo yamenishikilia, na katika imani naamini kwamba nitaendelea kushikilia hayo mafunzo, na kupitia kwa maombi yenu na pamoja na yangu, Mungu pia amenibariki. Saa hizi niko mahali nafanya kazi, naweza sema ni shukrani kubwa kwa Mungu. Sina limit ya masaa, ni kama ni wakati wa kusifu niko nao, wakati wa kumfanyia kazi niko nao. Namshukuru Mungu sana. Jambo lingine ni kwamba nimekuwa na tatizo katika ndoa yangu ambapo sikutarajia, lakini lilinipata. Lakini kupitia kwa maombi pia na advice zenu na katika, naweza sema kama si nguvu za Mungu sijui kama ningekuwa hapa leo. Lakini nashukuru Mungu kwa maana nimesimama na hata niko na furaha. Ile wasiwasi ishanitoka. Nimeelewa kweli kupitia katika kitabu cha Genesis chapter 2 verse 23 to 25. Ai, imeniguza. Ai, imeniguza. Mtu umesema aje kwamba we are of bones, eh? Babu ya babu wangu na nyama ya nyama yangu. Kama ama namna gani? Na tutaomba na tutasonga mbele, yenye yaliyopita si ndwele, tutaganga yajayo na tuzidi kuombeana. Kama alikuwa yeye, tutaomba arudi, na kama kuwa yeye, mambo tutatengeneza mambo. Nimesikiza, nitairudia kuisoma zaidi. At least hata nikitongoza msichana nitamwambia hiyo asome hiyo.